Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro, leo tutajifunza jinsi ya kuweza kuondoa mitikisiko kwenye video zetu na tutatumia effect ya Warp Stabilizer. Twende tukaone hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kuitumia Warp Stabilizer kama tunavyoona video yetu hii hapa inavyoweza kutikisika, na tunaenda kuiondoa video yetu hiyo mitikisiko. Bila kupoteza muda, nitakuja kwenye effect panel. Kwenye effect nitakuja kwenye search na nitaandika Warp Stabilizer. Kwa hiyo baada ya kuandika Warp Stabilizer, itakuja hapa, nitaidrag na kuidondosha kwenye clip yetu. Baada hapo itaanza kuanalyzing na utakuja kwenye effect control, na kwenye effect control utaona jinsi ambavyo ina analyze clip yetu na inaanza kufanya warp stabilize. Hatua hii itaenda haraka kulingana na urefu wa clip yako pamoja na uwezo wa kompyuta yako. Okay, baada ya clip yetu kuweza kumaliza kufanya stabilizing, na utaiona kama hivi utofauti wake mwanzo na sasa ilivyokuwa. Na ndivyo hivyo unavyoweza kupunguza mitikisiko ya video zako kwa kutumia effect ya Warp Stabilizer. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali pamoja na teknoloji. Mimi naitwa Nahoda Creative.